Ikanijia akili kwamba nimfahamishe mama kwamba niko wapi, inawezekana labda alishia kwenda Dar es Salaam magereza da kwenda tafuta akunipata. Nikamwomba mkuu wa gereza, akampigia mama simu, akaambia sasa hivi yuko Lindi? Ndio. Mimi nilienda Dar es Salaam, ni kama nikafika hadi kituo cha polisi pale alipokuwa amepelekwa, nikama niende Segerea, nao Segerea nikaamua mtu kashahamishwa yuko Ukonga. Nilivyoenda Ukonga tena nikaamua tena kahamishwa yuko Ruvuma. Na mimi sasa sikuwa na uwezo kwenda tena Ruvuma, kama yuko hapo Lindi na mimi niko Kilwa, hapa ni karibu, takuja. Nikakaa hapa ndani ya wiki, akaja mama, akaja na blaza wangu. Siku nimekaa pale nasikia ilikuwa weekend, naitwa jina. Yasini, Yasini Ayubu, Yasini Ayubu. Nani wao wananiita mimi leo hii? Kaja kunitembelea nani huku? Naenda hivi mapokezi pale namkuta yuko mama. Fika pale tukasalimiana na mama, salimiana na kaka. Jinsi nilivyoona familia yangu pale ndo nikapata tena na uchungu, ikawa ni kama ndo ile siku ya kwanza, ndo ni kama ndo nimefungwa siku ile. Nikanalia sana pale. Mama akaniambia, Yasini, nakuombea kama kweli haujafanya kosa, Mungu atakuwa upande wetu, utaachiwa. Kama mama sijafanya kosa, kama sina huo shetani huo wa kumbaka yule mtu, nijafikia hiyo hatua. Akasema pole sana, pole. Sawa. Mara kidogo pale ilikuwa muda sasa kusalimiana umeisha. Mama alikuja na zawadi zake pale, alikuja na dawa za mswaki na sabuni pamoja na matunda, alikuja na ndizi, akaniachia pale, akawa amerudi nyumbani. Nipandisha juu pale, kulikuwa na pale tena kulikuwa na rafiki yangu mmoja hivi alikuwa anaitwa Saidi Kaulo. Tumekaa kaa pale, nikamwambia leo alikuja mama. Akasema ndio maana kuona uko mnyonge mnyonge sana. Sasa mbona hakuuliza sana mimi na mimi nikamsalimia bi mkubwa. Nikamwambia sikupata tena hilo wazo. Lakini ndio kwanza toka nimefungwa na nishakaa miaka mingapi miwili, ndio kwa namuona leo. Basi sawa, siku nyingine akija utanistua na mimi nikajua familia. Kakaa pale kufikia 2022 niko pale gerezani pale. Akaja mama tena akaniambia, Yasini, nimefuatilia kama kuna uwezekano wewe wa kuombewa msamaha, lakini sasa nikaambiwa uwezekano wa kwenda kuombewa msamaha hakuna. Nichoambiwa mimi tufuatilie masuala ya kuandika rufaa.
Na ushakaa muda gani mpaka hapo gerezani sasa?
2022 ni miaka 4. Yaani miaka 4 na miezi yake. Miaka 4 na miezi yake. Yaani hiyo kwenye kufungwa, acha mahabusu, kwenye kufungwa hiyo. Akasema kuandika rufaa ndio. Sasa mimi sinajua kwamba rufaa zina gharama. Makisha kwa gerezani mule, kumbuka kuna watu mule wana makesi yao wanaandika rufaa na tunajua thamani ya rufaa na kutokana na kesi yenyewe. Sasa mama ananiambia hivi rufaa, akasema mama kasema tu hivi kama mzazi tu, uchungu wa mzazi, lakini ajui rufaa ina kipengele gani na kesi kubwa kama yangu mimi niliyofungwa hii miaka 30. Nikamwambia umeambiwa shilingi ngapi? Akasema sijaambiwa, sijatajiwa hela. Alichoniambia yule wakili nije naye huku uje kuongea naye wewe umpe nakala ya hukumu angalie uzito wa kesi. Nikamwambia mama hata usisumbuke kufanya hivyo vitu. Pale pale kuna mwanasheria wa magereza pale pale. Nikamwambia ongea naye muulize. Akaambia mama hela unayo? Akasema hela mimi sina. Kweli thamani yake shilingi ngapi kumwandikia rufaa? Akaambia kifungo cha miaka 30. Umeandikiwa kwa hela ndogo ni milioni 6. Yaani hapo hapo hiyo milioni 6 hiyo sio eti kutakuwa na asilimia 100 eti ukishatoa milioni 6 yeye ndo ataachiwa. Kama kesi imemshika sana inawezekana asiachiwe, akaambiwa aendelee kutumikia kifungo chake ili akate rufaa mahakama nyingine tena. Lakini kama kesi haikuweza ushahidi ukuweza kumshika, anaweza akaachiwa. Mama alivyoambiwa vile alistuka kwanza. Milioni 6? Milioni 6 mbona ni nyingi sana? Mimi nikamwambia mimi nilijua, najua hizi kesi jinsi zilivyo, kuandika rufaa hutoweza kunisaidia. Kwa hivyo mama akawa amerudi nyumbani. Nikakaa pale sasa Pata nikapata na escort tena. Yes, 2023 nikapata tena escort. Kuna gereza moja hivi la liko Mtwara mjini inaitwa Lilungu, kama naenda airport. Pale tena kuna mzee mmoja hivi alikuwa anaitwa Mzee Igogo. Sasa wakati ule mimi naishi pale, ananiona pale gerezani pale kuna uwanja wa mpira umezungushiwa kingo za tofali. Mnakaa hivi mnaangalia watu wanacheza mpira. Siku za weekend cheza mahabusu na wafungwa. Siku za kawaida wanacheza mahabusu tu mazoezi, mnakimbia pale. Hapo niona akaniita, dogo njoo. Kwenda paka pale nimekaa chini hivi naongea naye. Ukishafungwa katika shati lako hapa kuna kitambaa cheupe kinashonwa hapa, inaandikwa hapa namba. Kila mfungwa ana namba yake. Inaandikwa namba ya kifungo hapo na ile namba ya mwaka gani, inaandikwa kifungo chako. Kama umefungwa miaka 30, maana mimi nimefungwa miaka 30 2016, bidi nitoke 2046. Baada ya kuondolewa miaka 10 ya admission, waita moja ya tatu, nataka nitoke 2036. Kaanza, mbona una kifungo kikubwa alafu umri wako nikiangalia ni mdogo hivi? Kama unachokisema ni kweli, kifungo changu ni kikubwa na umri wangu ni mdogo. Umefanya kosa gani? Nikamwelezea jinsi ilivyo ile nilikozaliwa, paka nakuja kupata kazi, paka nakuja kupata ile kesi. Yule mzee sio mzee sana, lakini mtu mzee kutokana na umri wake ni kama babangu. Akajinamia hivi kama dakika 10 hivi, akaniambia nenda kwanza nitakuita. Unajua pale Mtwara wafungwa sio wengi kama Ukonga, tulikuwa wafungwa si 500 wale, hatukuwa wengi sana. Akaniambia nenda kwanza, baadaye nitakuita. Jina lako nani? Nikamwambia mimi naitwa Yasini Ayubu. Yasini Ayubu ndio. Basi sawa. Amejinamia hivi katika ndoo. Unajua gerezani, viti vya gerezani ni ndoo, unakupa mabusu unafunga unakupa na ndoo zao. Mwingine ndoo zake anaweka nguo zake, mwingine anawekea ndoo, anawekea maji, yani viti ndo ndoo hizo. Nakaa ndoo, nakaa mesi, mnaangalia TV. Nikaa pale siku ile akuniita. Siku ya pili yake nikasikia naitwa. Akakuta mzee Gogo pale. Akasema hebu nimalizie. Nikamaliza kumsimulia pale. Kama nakala kwa hukumu iko wapi? Nataka nisome nakala kwa hukumu. Kama umebaka mimi nitajua. Kama hujabaka mimi nitajua. Kama umesingiziwa. Mimi nakala hukumu kutunza ilikuwa shida, nikaenda kuitunza ofisi ya mkuu wa gereza. Nikaenda pale nikaomba nakala hukumu ile, nikampa, akaipitia, akaisoma, akasema hii kesi mbona ina mapungufu mengi sana. Nikamwambia sehemu gani? Kama kitu cha kwanza kabisa wewe pako unafungwa umeshindwa kuongea. Naonyesha ndio mara yako ya kwanza kusimama mahakamani. Umeshindwa kujitetea. Yaani unaulizwa una swali kumuuliza shahidi wewe unakataa. Sasa ukikataa pale inakuwa kama umemuunga mkono kwamba ni kweli eh. Na kitu cha pili mimi nitakuandika rufaa. Akaniambia mimi nina kesi kama wewe, lakini mimi sina kesi ya ubakaji sasa. Mimi nina kesi ya uhujumu uchumi. Yeye alikuwa afisa wa uhamiaji. Alikuwa afisa wa uhamiaji, alikuwa na Mwenge, alikuwa na Adamu na Hawa na Nyota moja. Alikuwa na kesi ya uhujumu uchumi, alikuwa na bilioni 3, yeye anasema serikali kusema bilioni 3 cha Magufuli. Akaniambia mimi lakini nimesomea sheria, nitakuandikia rufaa. Akaniambia kesi ina mapungufu mengi sana. Huyu hao mashahidi kitu cha kwanza kabisa wamekosea majina. Majina aliyotaja bosi na aliyotaja mashahidi tofauti. Na huyu daktari anasema yeye daktari kasomea chuo cha udaktari Mkomaindo. Kile chuo akitoi madaktari, kile chuo kinatoa ni manesi. Maka kile kichuo niko kule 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 mkoani, kwa maana mimi ndo nipo katika hilo gereza sasa. Inaitwa wilaya Masasi, Mkomaindo ipo wilaya Masasi kule kule kusini. Akasema hiki chuo mimi nakijua, hakina uwezo kutoa madaktari hiki chuo, yani hakina uwezo kutoa dokta hiki chuo. Kile kinatoa tu wauguzi. Kicho kwanza ameongopea mahakama kwamba yeye ni daktari. Na cha pili vile hawezi kuthibitisha hii kesi, hakuwa na uwezo kuthibitisha yeye. Ni hii kesi yani mtu akibakwa ibidi apelekwe hospitali ya wilaya, sio apelekwe zahanati. Maana yeye alienda katika zahanati ya Chamanzi. Sasa mimi nitaandika sababu zangu za kumpinga huyu mtu. Kama jaji hajakuacha basi itakuwa kaamua tu sikuache. Lakini na mimi naamini kabisa yeye kama aliweza kutoa rushwa huyu alikusingizia kesi kwenye mahakama ya wilaya tu, lakini ana uwezo kusimama na jaji akampa rushwa jaji.
Kama mimi naomba nisaidie, familia yangu imeshindwa kuniandikia rufaa. Alikuja pale kipindi niko Lindi, rufaa alivyoulizia kama milioni 6. Na mimi familia yetu ni duni. Babako mzazi, baba mimi alifariki muda sana, toka nipo darasa la 4 baba alifariki. Akasema sawa, chukua nakala kubwa nikamwachia pale. Nikaa nayo kama ndani ya mwezi hivi. Akaniambia nishakuandikia kila kitu. Twende pale ofisi kwa mkuu wa gereza ukaweka alama ya kidole ili itumwe Mahakama Kuu Dar es Salaam. Akasema sawa. Na pale ilivyotumwa wiki inayofuata sasa yule mzee akawa amepelekwa mahakamani. Pelekwa mahakamani akarudishwa. Akarudishwa. Alivyorudishwa tumekaa tena pale, sio akaita tena akaniambia kesho mimi nakwenda mahakamani, lakini mimi nina 100% ya kuachiwa leo. Sasa endapo umeitwa kwenda kusikiliza rufaa yako hujaachiwa, naomba unitafute na kuachia namba ya simu, naomba unitafute unijulishe, nitaangalia tena msaada kukusaidia. Hata nikiwa nje nitamtuma hata mwanasheria aje kuandikia kwa gharama yangu mimi akuandikia tena rufaa. Akamwambia sawa. Akachukua karatasi akaniandikia namba, nikachukua ile namba tena nikaandika kwenye kuna vitabu fulani gerezani tunasoma soma, nikaandika kitabu nikaenda kutunza katika mfuko wangu. Ile mzee kweli alivyoenda mahakamani ile siku akurudi gerezani kweli, akaachiwa. Alivyoachiwa sasa, wakati sasa sisi tunakwenda nje kufanya kazi ya magereza, nikazima simu ya askari magereza, nikamwambia mpigie. Mpigie, akamwambia Yasini hapa. Yasini, kwema kwema. Vipi tena mbona umenipigia simu leo? Nikamwambia tuko tunafanya usafi huku kwa mkuu wa magereza, kwa sababu nimeomba askari akupigie nikusalimie. Sasa mimi niko salama. Sawa. Kaambia usisahau ahadi yangu niliyokuambia, kama hajakuachia jaji, wewe nifahamishe hapo hapo mahakamani hapo ili nijue jinsi gani tena kukusaidia tena. Kama sawa. Nikakaa pale kufikia mwezi wa 10 2023, mwezi wa 10 ikaletwa summons kutoka Mahakama Kuu ku Dar es Salaam pale Posta kwamba Yasini Mohamed Ayubu anatakiwa 2024 mwezi wa 3 niende kusikiza rufaa, yani waniandae kule gerezani. Ilipokea summons ile, summons lazima uitwe ukasaini, ionekana kama umepokea, ili nakala irudishwe Mahakama Kuu, wajue kama yule mtu yuko hai au hayuko hai. Nilivyosaini, nilivyorudishwa summons huko, nimekaa pale, kufikia wakati wakaniescort askari magereza mpaka Ukonga. Ukonga pale nikamwomba mkuu wa gereza, nikamwambia kuna faza yangu hapa nataka mjulishe kwamba nimekuja kusikiza rufaa, kama nipe namba. Nikampa namba, akaongea naye, akamwambia kijana wako Yasini hapa anakujulisha kwamba wiki inayokuja anakwenda mahakamani kusikiza rufaa. Akasema sawa, asante. Nikakaa hapo, kufikia ile siku ya mahakama, akaenda mahakamani. Alikuwa jaji mkuu wa Tanzania, jaji msaidizi wa Zanzibar na pamoja na jaji wa hapa Dar es Salaam. Wakasoma ile rufaa mara kwanza, makele kesi ilikuwa inatoka Kiingereza, wakasoma, kaja akatafasiri akasema, Yasini Mohamed Ayubu, mahakama imeamua ikuachie huru kwa hizi sababu ulizozipinga, sisi tumekuunga mkono kumkataa huyu kwanza, huyu uliosema sio dokta, kwa hiyo sisi tunaona huyu sio dokta kutokana akuacha hata uthibitisho, kopi ya cheti chake cha kuonyesha yeye ni dokta. Alisema tu atatoa ushahidi tu wa maneno kwamba yeye ni daktari, na vile vile hao mashahidi hawakuweza kutaja majina yako. Sasa kama kweli ulifanya kosa na wanakujua, kwa nini hawakuweza kunyosha majina yako sahihi? Alafu niambia vile pale jaji yule pale, sasa ndio nikaanza kupata furaha pale. Mimi nilikuwa nimesimama hivi kama nashukuru sana mheshimiwa jaji, nashukuru sana mheshimiwa majaji kwa ujumla wote kwa kutusaidia sisi wanyonge. Naomba Mwenyezi Mungu awape umri mrefu na mzidi kutafasiri sheria kwa wale watu tulionewa. Mimi nikiwa mwanga mojawapo, kuna watu wengi gerezani wameonewa kama nilivyoonewa mimi, lakini tu hakuweza kutokea mtu wa kuweza kuwapa msaada kwa wakati. Mpaka leo hii wapo wanasota gerezani. Mimi nashukuru sana kwa kuona kwamba nilidhulumiwa haki yangu. Asante sana. Nakala hukumu haikutoka pale pale, nikachukuliwa pale paka gerezani. Siku ya pili yake nikatolewa nakala hukumu, Mkuu wa gereza mkutano nusu pale akanipa shilingi 2000 ya kunitoa pale, magari ni kesi nimpatia hapa Dar es Salaam Chamazi, nikapewa 2000 paka Chamazi. Fika Chamazi pale, lengo langu sasa niende sehemu nilikuwa nafanyia kazi pale nilipokuwa naishi, ili niweze kupewa pesa zangu niweze kurudi mkoani. Nimefika pale, nimeshuka stendi pale, ile sehemu nilikuwa nafanyia kazi ile duka lile, naona kuna duka la madawa, yani ama tena duka la nguo, ipo duka la madawa. Kwa pembeni yake hapa kuna jamaa mmoja hivi, ilikuwa wote tupo karibu, ipo duka la vyakula, ni rafiki yangu. Kamsalimia, ah, wewe Yasini? Nikamwambia Yasini ndio. Ah, kwanza wao umebadilika sana, vipi umeshinda kesi au umekimbia jela? Kama sijakimbia, nimeshinda kesi. Akasema, ah, pole sana blaza. Kama mimi nishapoa. Kama nimetoka hapa, lengo langu nije hapa ili bosi anipe pesa zangu niweze kurudi nyumbani. Kesi imeonekana amenisingizia, mimi sikumbaka yule mtu. Ile akaniweka chini kwanza, akaniambia hauna taarifa yoyote? Nikamwambia sina taarifa. Kwa taarifa gani? Ile wakati upo gerezani bosi wako wa kike ilionekana ana ujauzito, alafu ule ujauzito ulionekana si wa mumewe. Sasa akaitoa ile mimba. Alipoitoa ile mimba ndio watu sasa walipokujua kwamba maka pale ile mimba ilikuwa ipo kubwa na miezi kama 4. Sasa ikawa imegoma kutoka, goma kutoka, alipopelekwa hospitali. Sasa wale madaktari sasa yule mume wake baada ya kufuatilia pale akamwambia huyu mtu kuna kitu alikitumia kwa ajili ya kuondoa mimba. Kweli kulikuwa na shida gani kwa nyumbani mpaka isababishe mpaka hata atoe mimba? Sasa yule mwanamume sasa ndo kumbe kuna kitu kakitumia ili atoe mimba. Kama ndio. Sasa ile hali ikampelekea alivyolazwa hospitali kule paka akafa. Sasa mimi ndo akasana nisimulie rafiki yangu ambaye yule mtu ndio ikampelekea ile hali ya kuumwa mpaka akawa amefariki kule kule hospitali, mimba haikuweza kutoka, mtoto aligoma kutoka. Maana ilikuwa ameshajitengeza kiumbe tayari. Nikamwambia mimi sijui. Lakini bosi wangu kiume si yupo? Akasema sijamuona kwa sababu namba yake ninayo. Basi mpigie simu ambaye nataka niongee naye hapa. Akampigia simu, akapokea kama nipo kwenye gari subiri nakupigia dakika 5. Akaambia kuna mtu ana shida na wewe hapa, msikize kwanza. Mpe simu niongee naye. Nikamwambia mimi Yasini hapa. Yasini nani? Nikamwambia Yasini yule, Yasini Ayubu. Niliosingizwa kesi na mke wako. Ah, vipi umetoka? Nikamwambia nimetoka. Vipi? Kwa nimeshinda kesi, niliandikiwa rufaa, nimeshinda. Nikamwambia sijambaka mke wako, nilisingiziwa. Mimi nimetoka, niko hapa, lengo langu nipate zile pesa zangu niweze kurudi mkoani. Sasa mimi sasa hivi hapa niko njiani, niko Tunduma na kuja Dar. Basi ndio hivyo. Sasa hapa nitumie basi hizo hela niweze kuondoka. Ah, mimi basi katika simu sina hela. Sasa tunafanyaje hapa? Nikamwambia nakusikiliza wewe, mimi ndo mgeni sasa nitalala wapi?